Vipi una matatizo gani jamani?
Hii pesa hii.
Huyu baba vipi jamani?
Kaa hivyo hivyo. Namwambia hivi konde, namkofoa hiyo macho yake.
Kama Mswahilini, MtAA WA USWAHILINI, Kuna vitu kibao mtaa wa
Hello baby.
Kakangu samani, samani sana, naomba kuuliza.
Ah, nitakupigia, subiria.
Kaka samani, kaka naomba samani nikuulize. Huku hujamuona mume wangu na msichana mmoja hivi? Huku bondeni huku.
Alafu we mama umevurugwa, umechanganyikiwa. Umenikuta mimi baba na mimi na mambo yangu kibao ya kufanya, wewe unaniambia sijui habari ya mume wako. Mimi mume wako ananihusu nini? Eh?
Samani kakaangu, nimechanganyikiwa. Naomba kama umemuona naomba unielekeze basi. Kati ya mimi na yule mume wangu na tumezaa watoto wawili tu. Leo hii anaenda kunisaliti kweli?
Sasa lazima akusaliti kwa sababu wewe mtu mwenyewe kimbaumbau, mwili hauna, shepu hauna, angalia sura yenyewe umenyata mama. Hapo mwanamke atakaa tena, mwanamume atakaa tena kwako? Mama, achana mimi. Endelea kumtafuta.
Afu kaka vipi bado unisaidie na kuuliza unakuja kunitolea maneno yasiyokuwa na maana. Wewe vipi? Hebu nipishe nipishe.
Wewe nenda zako huko mwangalie. Kiuno kaa nyigu. Kakosa kiuno kweli huyu mama.
Utasema kama mtoto ukimcheki mtoto, yani da changamoto mtaa wa Uswahilini. Yani da changamoto
Jamani. Yani mtaa huu nimewachoka. Nimewachoka, nimewachoka kabisa. Hivi mnanitafuta nini mtaa huu? Yaani nimeanika viwalo vyangu vikali kabisa. Angalia, tayari washapita navyo. Yaani jamani mtaa huu mpaka najuta mimi kuzaliwa huu mtaa. Ana nyie humo ndani nyie. Wewe kipenseli. Kipenseli, yaani mimi niibie afu nyinyi mkae tu humo ndani mmejifungia. Njooni kwanza nje tulie wote.
Utasema kama mtoto.
Kuna nini kwani kaka?
Kuna nini nini? Yaani hapa mambo yashavurugika. Yaani shughuli ya kujamba watu washalisha hapa. Hivi mtaa huu unatutafuta nini jamani au wanatafuta nini? Jamani hawajaona vya kuiba vyote hapa nyumbani mpaka waibe nguo zangu mimi.
Ai, wamealiwa zote.
Unacheka. Yaani mimi nipo nimekasirika hapa afu unacheka au umeshirikiana nao kufanya hili jambo?
Wala hata sijashirikiana nao, ila ya kuchekesha jamani. Watu hawajaliwa vipesi jamani na magonjwa yote haya.
Unaweza ukaenda kuziuza. Yaani mimi shahidi afu unaambia nije taratibu. Wewe. Wewe. Naona unanipanda kichwani. Nahisi kabisa nyinyi mmekaa mmeshirikiana kuja kuiba hizi nguo. Sasa nakwambiaje?
Oh.
Kama mmeshirikiana, nenda kawafikishie hizi taarifa hizo.
Kwa hiyo kaka, hata uniamini hata mimi eh? Mimi nije kuiba nguo zako mimi nizipeleke wapi? Nguo zako siku zote zinakaa huku, lini tumeiba nguo zako? Tunashinda nazo hizo nguo zako. Hebu ongea na kaka yako kwanza.
Hivi kaka, nguo zako tuzionazo tuzipeleke wapi kwanza? Eh?
Sasa kama mjui hapa mimi mnanisaidia. Yaani mimi nishachanganyikiwa. Na huu mtaa nawaambiaje? Kama mmeshirikiana nao, kama mjashirikiana nao, waambieni, wafikisheni salamu. Njio wapeleka salamu. Waambieni kabisa ili jambo lishafika. Wameingia nini? Choo cha vilema, mguu ndala mkono ndala.
Unachekesha kweli kaka. Kwa nguo gani ulizokuwa nazo? Kwa nguo gani hasa ulizokuwa nazo tuziibe? Eh? Kwa nguo gani kwanza niambie? Hizo vipensi, vifulana. Unachekesha kweli kaka wewe.
Alo, mimi familia kama nimezaliwa peke yangu vipi? Yaani nimewaita hapa kama mje kuniliwaza afu na nyinyi bado mnaendelea kunishindilia misumari ya moto. Yaani ina maana nyinyi na nyinyi mmenitenga, si ndio? Mnajifanya kama mafuta na maji. Yaani mimi ndugu yenu.
Wewe bwana utajua mwenyewe na nguo zako. Hata usinishirikishe kabisa, utajua mwenyewe. Ndio nishakwambia.
Hata wadogo zako waamini eti sisi tumeiba. Kwa sisi nguo zako tupeleke wapi? Muda wote nguo zako zinakaa umeshawahi kukuta nguo yako imeibiwa hata moja.
Wewe unasemaje?
Kaka vipi wewe?
Wewe unasemaje? Yaani ndugu yenu nimekumbwa na msiba mzito alafu nyinyi mnaacha kulia na mimi mnaenda kulia na wengine. Sasa kama mjui hapa mimi mnanisaidia. Yaani mimi nishachanganyikiwa. Na huu mtaa nawaambiaje? Kama mmeshirikiana nao, kama mjashirikiana nao, waambieni, wafikisheni salamu. Njio wapeleka salamu. Waambieni kabisa ili jambo lishafika. Wameingia nini? Choo cha vilema, mguu ndala mkono ndala.
Yani da changamoto.
Karibu ndugu wangu, maana naona umenisusa, sio kwa kunisusa huko.
Wewe acha tu shoga yangu. Niache kama nilivyo. Na mambo yamenifika hapa kooni.
Mambo gani tena udugu wangu?
Shemeji yako na siku hizi hajalala nyumbani.
tatu
Kwa hiyo shoga yangu nimekuja hapa unipe ushauri. Nifanye nini? Unipeleke kwa babu au niachane naye?
Bora ya kwako wewe ya huyo mume wako ana siku tatu hajarudi nyumbani. Ya kwangu mimi umeyaona. Kaka yangu huko mama mtaa mzima ana madeni, mara atongeze marafiki zangu. Upo? Yaani mpaka hata sura yangu si niweke wapi? Vituko anavyonifanyia huyu kaka yangu. Si unanielewa? Maana naona ya kwako ana afadhali. Si bora wewe mume. Unaweza kwenda kupata mtu mwingine akalea hata watoto. Mimi huyu kaka yangu, huu mzigo niliokupo nao nampeleka wapi? Mtu mzima kama yule afa anajichetua mambo kama hayo. Yaani na mazito naona ya kwako yana afadhali.
Ndio nimekuja hapo unipe ushauri, nifanye nini? Ndio maana nimetoka huko kwangu nimekuja hapa. Najua ndio udugu wangu, wewe ndio kila kitu, wewe ndio unanifikia siri zangu mimi.
Udugu wangu hapo umefika. Cha msingi tu huyo bwana kama hajarudi siku tatu atafuta mtu mwingine aangalie hao watoto alelewe. Lakini ya kwangu mimi mazito, nashindwa hata sehemu ya kukimbilia udugu wangu. Vituko vya hapa nyumbani. Yaani ninavyokuambia hapa pamepoa. Subiri sasa hivi patachangamka. Yaani sasa hivi patachangamka. Si unanielewa?
Nakuelewa. Basi haya mimi napita tu ndugu yangu. Tutakuja kuongea siku nyingine.
Udugu wangu we karibu na sio unakaga sana huko mambo kama haya mazito unakujaga kuletaga hapa kwangu.
Haya sawa udugu.
Haya karibu udugu wangu.
Haya.
Pole.
Genomene, oh, kuna vitu kibao mtaa, oh. Kuna vitu kibao mtaa wa Uswahilini watu wanafanya yao waogopo, sijui kwa nini ukimcheki mkubwa utasema kama mtoto, ukimcheki mtoto yani da changamoto mtaa wa Uswahilini. Yani da changamoto
We kaka we. Hivi ndio tabia gani za kunitia aibu hapa mtaani? Naongea na wewe.
Sasa nangu nakudhalilisha chani kwani? Au kuikala hapa kuwa nana wa maji kuhusu njo kukudhalilisha kwani nikana chumbani?
Ina maana hujui unachokifanya, si ndio? Wewe kumtongoza rafiki yangu kweli? Wa kumtongoza rafiki yangu?
Nangu nimemtangoza rafiki yako?
Ndio.
Rafiki yako gani?
Ina maana mjui yule cheupe umjui?
Sasa mimi naanzaje kumtangoza yeye? Au labda yeye analeta sobo kwangu ananitaka, ndio maana akaja kwako kukwambia hivi. Anataka uje, yaani yeye anajifanya kuzangaruka hivi. Nji kama kupiti kwako hivi uje kuniambia kwamba yeye ananitaka. Sijawahi kunitangoza.
Yaani wewe unanitia aibu mtaani. Haya, huyo unamtongoza bado unaenda kwa madukani ukipita unaenda kukopa. Alafu unakuja kuambia uje kuchukua hapa pesa. Unajielewa kweli wewe?
We dada sikiliza. Unajua wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Yule akapifika hapa, jakani kutanimika la pana. Umeona? Nasoma gazeti. Jakapi kuja nimivaa kama hivi. Je kuniuliza hivi, kwani wewe nje ulikuwa mwanajeshi? Mbona umevaa nguo ya kiwanajeshi? Umeona? Je nikamwambia nilipika Wasambiji nilikuwa mwanajeshi. Sasa mambo ya vita vita nje likapigwa bomu nikakimbia nje kuja huku Tanzania huku. Umeona? Sasa nje kuniona nje naona akaanza anza kunisabokea sabokea hivi. Baada ya kumwambia nangu nje mwanajeshi, lakini sijanitangoza. Kwa hiyo kumwambia mimi mwanajeshi nje kunitangoza.
Si umekopa juisi kwa dukani hapa mtu kaja kunidai mimi hapa. Mpaka navuliwa kiatu.
Nje hao hao wanaleta sobo wakiniona wananisabokea, kwani mimi nilimwambia nipe juisi? Kuniuliza mkochi kwamba we kwani ukumbeli juisi? Nikamwambia mimi nakumbela kuchukua kunipa. Hai, nilimwambia ninataka.
Kwa hiyo ina maana ukienda duka la watu unachukua tu vitu bure bila kulipa. Alafu unakuja kunitamia madeni hapa. Mimi sijapenda kabisa hizo tabia zako, utakuja kuona na baya. Sijapenda kabisa kaka.
Kwani we hapo umekuja mambo ya kunitangoza mtu au mambo ya kukumbela juisi?
Yote yamekuja hapa hapa. Kesi kila siku mimi nimechoka. Nimechoka na vituko vyako unajua.
Sasa hapa tutatuelepi hapa la kuntangosa mtu au juisi?
Yote ndio nataka nijue. Kwa nini umtongoza rafiki yangu na kwa nini unaenda kukopa madukani kwa watu?
Mtoto ukimcheki mtoto.
Dada kwenye mambo ya kutangosa huko, kwani wewe unakinilola nangu kwani mmahe nangu senje nnume. Sasa kama mtu analeta sobo mwenyewe. Kwa hiyo nataka nangu nikale kila siku hapa mpaka nji siku nikute nimipala mibata hapa. Niwapala mimi mabata huku ndio unione mimi mbaya. Ah. Wanaleta sobo, wakileta sobo nji nangu ndivyo hivyo tu.
Yaani unanizalilisha kakaangu kwa hivi vitendo unavyovifanya. Yaani ndio nakutegemea ndio mkubwa uwe na akili, lakini kumbe akili hauna kabisa. Sasa ndio nini unachokifanya hivi? Ndio nini? Mtaa mzima ananiangalia mimi tu. Sijapenda kabisa ulichokifanya. Ndio nakwambia hivi, tabia za kutongoza tongoza marafiki zangu mimi sitaki. Yule kama dada yako. Sijapenda. Sio natolea macho hapa. Mjinga wewe.
Lole kwanza na yeye yule. Kitu kidogo sasa wewe unakitaka mimi sasa nisipate mademu. Yaani nikale tu kila siku nisipate mademu kweli. Nje ungelikuwa wewe nje ungeweza. Ha? Nje kimuona demu nzuri anakuja hapa akileta sabo sabo hivi. Nantangosa. Siku lingine jatani kutangandi huko nimilala naye mpaka usubuhi. Wanasaboka wenyewe. Ngoja ninawe. Alafu yule jatani nataka uniletee nguo nikufulie. Nataka nimpelekee huko huko nguo zangu hizi. Namwambia baby, nguo zimekuwa chafu nifulie. Akinikubalia tu, akikubali tu nampa nguo afue hapo hapo.
MtAA wa Uswahilini. Yeah, yeah. MtAA wa Uswahilini. Yeah, yeah.
Mamai. Mamai.
Be!
Nakuita shoga yangu hata utoke humo ndani.
Nakuja udugu.
Eh?
Karibu shogile.
Shoga yangu asante. Si unajua tena mambo yetu ya heka heka. Nimekuletea udugu sare. Nina shughuli ndugu yangu, maji mapya haya shoga yangu. Maji ya kwanza kijola kitupu chukuchuku ni shilingi 10,000. Alafu na chenye mtandio ni shilingi 18,000. Kwa hiyo shoga yangu, kazi kwako.
Sogeze karibu nione. Udugu nimeona uzi pambe, sio shida zangu.
Eh? Eh.
Wewe nakuja huko kwa kuleta maokoto, usijali.
Shoga yangu karibu.
Haya, haina shida udugu wangu. Umejua kuchagua.
Aya poa, ngoja niende mimi.
Umejua kuchagua.
Aya poa, ngoja niende mimi.
Yeah, yeah.
Mjomba.
Eh?
Unafanya nini hapo?
Hapa nipo kwenye mambo ya simu hapa. Kutafuta mtandao.
Hata aibu hana. Nipo kwenye simu na sisi mtandao. Mimi nimekuwa nachokiangalia hapa.
Eh? Umeniona kweli?
Nisikuone mimi macho sina au?
Unajua mjomba, nikwambie kitu. Kuna vitu vingine lazima ulole kidogo. Kusafisha safisha meho kidogo yawe mehupe nayo. Sasa vitu kama vile mjomba ndio wewe ndio utakosa kulola kweli.
Yaani wewe mjomba, hujagusa pointi ndogo tu, mimi najua unachokitaka. Sasa yule achana naye. Yaani unafanya kama maji ya mvua yamepita. Mimi nakuletea cha kwangu, chuma kilivyonyooka.
Eh?
Vuta picha.
Wewe mbona una mambo makubwa makubwa? Kwa hiyo wewe ngoja kwanza. Wewe wako ndio unataka kuleta nani? Kunileta mahe nzuri.
Yaani naona ile ndio ilivyonyooka vile. Na mtoto yupo hivyo kwanza, cha kwanza mtoto mweupe, hana mapepe hajapinda kama nyoka. Wewe mbona utapenda wewe hata kama una hela utaenda kukopa mahali? Yaani kwanza wewe hapo ukimuona tu mwenyewe unajiona kama Mwarabu. Mweupe yeye lakini unajiona rangi ya kwako. Mtoto kama kioo.
Yaani huyo nzuri kuliko yule.
Sasa yule nini? Ana nini yule cha kushinda wewe? Yaani nakuletea pisi, pisi pisi kweli. Mtoto ana shape, mtoto kanyooka.
Mzuri kama karoti.
Kwa hiyo unaleta lini? Wewe lete basi. Alafu siku hizi nje utakuwa rafiki yangu. Umesikia?
Uni mtaa hauna gambamba, utakaliswa chini.